Ladies and gentlemen, the politics of Kenya, especially concerning the 2027 general election, is not easy the way the president of Kenya, William Ruto, is expecting. Actually, Natembeya, yesterday, the opposition leaders were in Luhya community. Actually, what Natembeya said, it scared William Ruto. Natembeya now is becoming a mafia in politics because he said Ruto asidhani ya kwamba atashinda na atakuwa peke yake kwenye debe. Wanaunga familia ambayo inaenda kumwondoa kwenye mamlaka. Na according to what they said yesterday, ni kama Kalonzo atasimama kama rais coming 2027, then Matiang'i will deputize him, atakuwa naibu wa rais. Na namna ambavyo Natembeya alizungumza ni kwamba aliweka wazi kwa Luhya community ya kwamba rais hakuna kitu ambacho amewafanyia, amekuwa akiwatumia vibaya sana, amekuwa akiwatumia vibaya sana, yaani wamekuwa wakitumikwa vibaya sana. Ndio maana kitu ambacho aliweka wazi ni kwamba alikuwa anataka familia nzima ya Waluhya wamkatae Ruto, namna ambavyo alikuwa ameweka. Na kitu ambacho kiliweka wazi ni kwamba now the Luhya community is now rejecting Ruto as their president coming 2027 general election. I say ni kubaya. Na ni kama Natembeya anataka yoyote ambaye wataendorse kama atawania kiti cha urais, lazima waketi chini wazungumze watapewa nini wao kama jamii ya Waluhya, kitu ambacho Natembeya alikuwa ameweka wazi, kumaanisha ya kwamba namna ambavyo aliongea, alijaribu kuweka wazi kwa Waluhya ya kwamba hawafai kumpigia kura Ruto, na Waluhya waliitikia because aliwaweka wazi wakaelewa ya kwamba wao wamekuwa wakitumika vibaya, they are being used, na hakuna kitu ambacho wanapewa. Kwa hivyo anasema ya kwamba hata mmoja wao ambaye ni Sifuna amefukuzwa, na Rigathi Gachagua pia alifukuzwa. Kwa hivyo unataka kukaa chini wazungumze, watoe mtu mmoja ambaye atakuwa anamenyana na Ruto coming 2027 general election. Kwa hivyo siasa ya Kenya mahali imefikia si rahisi. Kwa hivyo namna ambavyo Ruto maybe anasema ya kwamba atawashinda asubuhi na mapema is not easy. Wale jamaa wamejipanga, wamejua umuhimu wa umoja, ndio maana wameamua kushirikiana kuhakikisha ya kwamba wamemuondoa rais. Langu jina lasalia kwa Maskini Msomi, na hii ni Maskini Msomi Tisho Mkatoliki TV, kituo ambacho kinakuandalia makala kama haya na kutakia kila la heri.